Akizungumza kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania, Waziri wa Madini Anthony Mavunde, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye hafla ya kufunga tamasha la Chato Utalii Festival, amesema kwa takwimu hizo ni dhahiri Watanzania wameanza kutambua umuhimu wa kuenzi vivutio vya utalii vilivyopo kwenye hifadhi mbalimbali hapa nchini.
Tuendelee kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Utalii sio kwa wageni tu, utalii ni pamoja na sisi. Utalii wa ndani una maana kubwa sana katika kuendelea kuimarisha utalii wetu. Hivyo niendelee kutumia fursa hii kuwahamasisha Watanzania kushiriki kwenye utalii wa ndani. Ingawaje hivi sasa takwimu zinasema utalii umeendelea kuongezeka sana, utalii wa ndani.
Mbali na uwepo wa vivutio katika hifadhi ya Burigi Chato pamoja na Rubondo, wilaya ya Chato inaendelea kuimarisha fursa za madini, kilimo, uvuvi, ufugaji na utamaduni wa jamii hiyo ili viwe sehemu ya utalii.
Si kila mtu angependa kutembelea mbuga za wanyama. Kuna baadhi ya watu angependa tu kuona namna gani tunachimba madini yetu huku Chato. Kwa hiyo tasnia hiyo pia tumeweza kuintegrate kutoka katika uchimbaji wa madini tuweze kuona namna gani pia mtu anaweza akaja kushuhudia namna tunavyoweza kuchimba madini yetu. Lakini hali kadhalika namna gani tunaweza kubadilisha kilimo chetu cha kawaida kuwa ni kilimo ambacho kinavutia utalii vile vile. Hali kadhalika mifugo na uvuvi.
Rubondo ni kisiwa cha pekee sana. Mimi nimetokea huko, nilikuwa hapo siku mbili, lakini nimesikitika sana. Nimeangalia idadi ya wananchi wachache walioweza kuhudhuria pale, ni wachache mno. Nasikitika sana.
Serikali inakaribisha sekta binafsi kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika sekta ya utalii ili kuchochea uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja.
Mimi ni miongoni mwa wawekezaji wazawa ambao nimenufaika sana na hii sekta ya utalii. Watalii wengi wamekuwa wakifika hapa na wageni kutoka ndani ya nchi wanafika, wanalala na wanaondoka kwenda kutalii kwenye hizi mbuga za wanyama mbili, Rubondo pamoja na Burigi Chato. Kwa kutumia hizo fursa nimekuwa nikipata fedha za kigeni na nina mpango wa kuwekeza kwa upana zaidi katika hizo mbuga mbili ili kuwasogezea hawa wageni wanufaike zaidi wakienda kutembea. Unajua, kwa mfano Rubondo, ukifika asubuhi hauwezi kumaliza shughuli zako mpaka jioni. Kwa hiyo ni rahisi wageni kulala kule, wanawawekea huko makazi na waweze kutembelea kwa urahisi zaidi.
Tumedhamini shughuli hii, lakini pia tutatoa kwa jamii kama ilivyo ada yetu katika kusapoti serikali. Mwenyekiti ameshasema tutatoa madawati 200 pamoja na mabati 150. Shule 4 zitanufaika, shule jumla 5, shule moja itapata mabati na nyingine zitapata madawati.
Kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.